Nani be?
Ay, ay.
Nakwambia ni nani?
Unanipiga.
Huyu nani? Huyu ni nani? Si unaambia huyu ni nani?
Unanipiga.
Babe, siwezi penda Obed. Kwao ni wachawi.
No, no.
Babe, si unajua kwao ni wachawi.
Si ni mama nimeshika the same.
Si amemshikilia hapa hivi.
Inaitwa aje?
Amemshikilia kwa matiti.
Unanipiga.
Mbona?
Unanipiga.
Kimbia, chukua, tumfuate, tumfuate, tumfuate. Tumfuate.
Ananipiga.
Bro, tumemalizana na hiyo kitu, nime cut off. Aibu ndogo ndogo achane nazo. Mbona unachukua vitu za pesa ndogo eti uno? Sio umemwaibisha, umechukua eti vitu za pesa ndogo. Na nimewambia kuna gari inauzwa. Tunauza gari, nimewapostia kama hujaona kwa hii video hapo chini. Kuna gari inauzwa 450,000. Kuna shamba inauzwa. Iko Kisii Town. Shamba iko town kabisa. Iko shamba iko. Na kama unahitaji studio ya kurekodi music, studio Nairobi bana. Studio iko. Nipigie simu 0704315459. Na kama unahitaji gari 0704315459 ni mimi unanipigia. Kama ni shamba 0711 340 960. Ken. Mambo vipi? Rada ni gani mazee? Ni Johncena Silver na hii ndio Johncena Silver TV. Na venye mnajua kawaida yetu ni kama kawaida. Mazee nawapenda sana, nashukuru sana. Na hakuna zawadi yenye naweza wapea kama hii ya kuambia asante sana na Mungu awabariki kwa kunipea subscription yako. Kama huja subscribe mazee, make sure ume subscribe. Na mazee, kama unahitaji studio ya kurekodi music yako, tuko na studio Nairobi Donholm Phase 8 Greenspan Mall. Tuko na studio na tunafanya music quality. Na kama unahitaji shamba, kununua shamba, plot ya kujenga Kisii Town. Kisii Town kuna plot hapo. Hey, iko ka 100 meters from Kisii Town. Iko 100 meters from Kisii Town, Kisii Shifring Supermarket. Penye kulikuwa na Tuskys Supermarket. So kama unahitaji piga simu, nambari ni kama ni studio 0704 315 459. Na kama ni shamba 0711 340 960. Kuna watu tunasubiri subiri wafike, so msijali. Kuna watu tumesubiri subiri sehemu hivi wafike. Unajua kuna mahali sijui walikuwa wanaenda wapi. Fanya hivi, njoo hivi, njoo tutafute huko wengine. Cheki, unaona? Nataka ujifiche hapo. Zoom, ukifika karibu ni zoom, sawa? Kuna watu wanakuja, usichange setting.
Mimi bado niko. Nimekuwa tu huko.
Ni aje? Nasikia mnapiga ma story.
Poa poa. Tuko salama basi.
Oh, tupande pande tu hivi. Mazee kuna kamera tunashoot kitu. Kuna video vixen. Kuna mtu anaweza kuwa video vixen hapa.
Mimi
Njoo hivi, teremka na nyuma. Nikwambie kitu, tunatafuta mtu wa kushoot video. Teremka na huko, enda huko chini. Enda huko chini, tuteremka hivi tutafute mtu wa kushoot video. Teremka chini.
Niende wapi?
Tutafute mtu hapo chini, sawa? Kuna mtu tunatafuta hapa chini. Hebu angalia kavi. Hapo juu tunaweza pata mtu. Kuna anaitwa Johncena Silver.
Yes.
Huyu anaitwa director Deno. Ya, Deno ndio nini director wangu wa video, tuna shoot video wasanii.
Yes.
Kuna wasanii hapa nini nini. Alafu tunafanya loyalty test. Nyinyi ni couples kwanza.
Yeah.
Wewe ni boyfriend wake. Wewe ni demo wake.
Yes.
Mimi ni demu wake.
Oh, na wewe ni?
Huyu ndiye wangu.
Oh, sasa kuna kitu inaitwa loyalty test. Sijui kama mnajua.
Naijua azimia kuulizana maswali kama unapendana vitu kama
Kama unapendana, kama mnachitiana hivyo tu.
kitu kama hiyo.
Wewe ni boyfriend wako?
Huyu ni bebu wangu.
Hebu simama niwaambie kitu, nasikia raha sana. Mmoja asimame, mwingine asimame hii side, nikae katikati.
Yes.
Nani anakae mkono wa kulia, mwingine wa kushoto?
Haina shida tu hata hapo hivi.
Mko tu sawa.
Kisha tukae hivi sawa.
Oh, mlikuwa mnaenda wapi?
Tukawa tunaenda hapo Narok Town.
Narok Town. Wapi mro mnaenda bro?
Mimi naenda Narok Town na demo wangu kujivinjari kidogo na Narok Town.
Wapi? Wapi?
Mwalimu Hotel kidogo hivi tukipata kinywaji.
So tuko Narok saizi. Tuko Narok. Narok na alafu uko na miaka mingapi?
Mimi ni miaka 25.
Na wewe?
Na 20 years.
20 years. Na mlikuwa mnaenda kufanya nini bro? Hapa kuzunguka tu, kutembea kidogo.
Matembezi, unajua leo ni weekend, lazima mwanaume atembea na demo wake, apate kinywaji kidogo, starehe kidogo kidogo.
Kabisa, starehe.
Yeah.
Starehe gharama.
Manzee, tumia pesa kuzoea bana.
Na bado apart from una nini kuenda hivi mnafanya kazi gani yani?
Mi nafanya kazi ya mikate company.
As in hiyo ilikuwa ni kitu ya kushikilia, as in mimi niko nasoma bado sasa.
Wewe ni mwanafunzi?
Mimi ni mwanafunzi.
Unasoma wapi?
Mimi nasoma Masai Mara, bado niko mwaka ya mwisho, fourth year.
Fourth year. Na wewe unasoma wapi?
Nasoma Masai Mara, ndio niko second year.
Na uko na kazi ama hamna?
Ah, bado ni ile tu ya kushikilia tu salon hivyo tu.
Salon tu. Lakini bado nyinyi mwanafunzi second year?
Yeah.
Unasomea nini? Ama tuache hizo ni private, si ndio?
Yeah.
Tuachane na hizo. Tuache na hiyo. Sasa si tunaweza check kama mnapendana, mpe simu yako. Unaona nyinyi wanafunzi Masai Mara. Suko Narok. Hawa ni wanafunzi wa Masai Mara University. Na kama uko na Masai Mara University ama uko Narok na kama huja subscribe channel ya Johncena Silver, maze subscribe saizi. Sasa bro, fanya hivi. Si umpe mrembo wako simu, tubadilishane simu tucheki nikienda zangu mimi.
Maanake mimi sielewi sasa kupata simu inanipatia na nini, inanisaidia na nini? Juu simu ni yangu na yeye ana yake, basi kaa tumia yake, mi yangu ni yangu tu.
Wewe unaweza mpe simu maana.
Sasa kama amekataa pia mimi siwezi mpea yangu.
Na bro, mrembo hataki kuongea na alafu hataki kukupea simu, alafu mnaongea sauti ya chini kama mna wasiwasi nini?
Ah, mimi maanake sielewi hizi. Cheki huwa ako na simu yake na mimi nilimbaia simu. Mimi nina yangu. Yangu mimi ni yangu kivyangu. Sasa nimpatie simu ya nini bana? Na mimi niko na simu yangu na yako na yake.
Ah, lakini mbona unakataa kunipea? Hebu nipe hiyo simu hapa.
Bado unajua sijaelewa na hii mambo kabisa.
Hiyo simu nahitaji mbadilishane, angalie simu message mna chat na dem mwingine naye kama ushiki uangalie kama wanachat.
Mimi kivyangu najiamini. Manze mimi nampenda 50.
Unampenda percentage ngapi? Na wewe unampenda percentage ngapi?
70.
70. Unafikiria uone kama itakuwa 50, 70, 100.
Yeah.
Mbona kidogo kidogo, mbona mjafika 100? Ama ni mpaka simu zenyewe mpeane?
Lakini kuna masiku anapigwa simu ananiambia kiasi nakuja hivi. Yeah.
Na huko Narok ni nyumbani kabisa ama vipi? Unasoma tu?
Ah, hapana, huko tunasoma tu.
Umekuja kusoma. Na nyumbani wapi bro, brother?
Hii nyumbani Bomet.
Bomet. Oh, nilikuwa nadhani Mombasani huko.
Hapana.
Ah.
Mimi nililelewa Mombasa, yaani hiyo lugha ikaniingia sana.
Ikakuingia sana, ikakuingia kwa roho.
Sana nimekaa mkosta. Kabisa ndani mkoro.
Kwa roho.
Yeah.
Basi mpe simu ushikilie kidogo tu basi yako.
Ah, manake mimi simu na yangu bana.
Peana simu bana.
Kana simu yake mi,
Juu bila simu siwezi fanya kitu, unaona? Bila simu hatuwezi.
so manake mimi ndo simwamini. So unaona nimekwambia 50% nampenda.
Umwamini basi mpe simu.
Anipatie simu yake mimi nichunguze kwanza, bali kama
Na wewe peana simu.
Sawa, si unipe.
nampatia no.
Mbona unakataa yako?
Na nipatie yangu kwanza, nipatie no.
Nipe, nipe.
So kitu itakuwa mimi
Na wewe huwezi, lazima umpe kama umeshika yake.
mbona no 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 no.
Yeah, mbona usinipe? Nipe simu, nipe. Mbona usinipe? Nipe.
Mimi nipatie simu yangu bana, nipatie simu yangu.
Ah, pia mimi unanipea yangu. Mbona unakataa kunipea yangu?
Simu mimi nataka kuchunguza manake mimi
Unajua lazima, unajua
Sawa,
sikuelewi.
nini?
lazima pia na mimi lazima unipee yangu ndio nikupee yako basi.
No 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 no. No no. No. Wacha niangalie kwanza. Tulia.
Angalia.
Tuanze na nani kwanza? Before uanze kuingia, tuanze na nani kuangalia nani kwanza?
Mimi wacha niangalie yangu ya bibi yangu manake mimi ndo baba ya boma.
Wewe ndio baba.
Yeah, lazima niangalie simu manake mimi ndo baba.
Umemuoa? Wewe ndio mama.
Yeye ndo mama.
Mko na watoto?
Bado hajazaa.
Anakuwaje mama? Yeye bado ni msichana 20 years bro.
Lakini kwa kuongelea okay, desturi yetu si wakati umeoa, yeye amekuwa baba, mimi nimekuwa baba, yeye amekuwa mama.
Oh. Amira.
Hiyo ni kimila.
Amekuwa madhe. Madhe sasa acha tuanze na hii madhe.
Sawa, haina shida.
Amesema ni madhe.
Be, huyu ni nani?
Nani huyo?
Huyu ni nani amekutext be?
Huyo si ni nani?
Nani? Wewe amekutext babe?
Ule si ule wa huko.
Wapi?
Si ni nani?
Nani amekutext babe hapa?
Kwani umjui?
Nani amekutext babe hapa?
Huyo ni nani?
Nani wa wapi? Na huyu nani mnasoma nani anakutext babe?
Si ni ule mwenye tunasoma na yeye. Si ni ule babe.
Anakutext kiaje bana? Anakutext kiaje bana?
Babe, si usikie babe nikwambie.
Usipige mwanaume juu ya message, unaona?
Anakutext kiaje bana? Bana anakutext babe.
Huyo ni nani?
Na hii namba yangu si yangu hii bana.
Si ni ule mwenye tunasoma na yeye.
Ukiangalia hii namba si yangu hii.
Kwani ule msichana si unajua ananitanga hivyo?
Cheki hapa hivi. Hii namba cheki mahali tumechat, mahali tumeachia. Alafu mwingine ametext saa hii, amemwita babe. Huyu ni nani?
Huyo ni ule ni
Huyu ni nani?
Bro.
ule msichana be.
Nani? Fanya.
Nani
Si unamwelewa ule mwenye anapenda kuniita
Aje.
anakutext babe?
hivyo? Anapenda kuniita hivyo.
Be kiaje?
Ananitanga hivyo.
Huyu ni nani umeni?
Aje mko mnasukuma.
Wewe.
Huyo ni Obed.
Obed mgani?
Si ni ule Obed ule kwa wachawi?
Obed nilikwambia usi Obed namna gani?
Ni ule be.
Anakutext be namna gani?
Si ni ule mi babe siwezi penda Obed. Kwao ni wachawi.
No, no.
Be, si unajua kwao ni wachawi.
No, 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 no. Au kama mtu anakutext kama babe.
Be, elewa, si unajua Obed kwao ni wachawi. Kwani mimi naweza penda mchawi?
Mbona amekutext kama babe?
Mimi naweza penda mchawi?
Mbona anakutext babe basi?
Be,
No, no, nataka unieleze mbona anakutext babe?
ananitanga hivyo lakini mimi simpendi.
Mbona anakutext babe basi?
Kwao si ni wachawi, kwani mimi naweza penda mchawi?
Hebu.
No, you have to tell me.
Teremka tu, tuma message kwenda chini.
Na umechat sana.
Okay. Na huyu mwingine ni nani?
Nani huyo?
Huyu mwingine basi ni nani?
Be, si huyu ni yule brother yangu.
Hassan.
Anakuita babe pia yeye.
Ule ni yule Hassan.
Hassan mgani anakuita babe tena?
Ule mwenye tunasoma na yeye basi.
Obedi basi kama umesema ya kwao ni wachawi. Mbona huyu anakuita babe tena?
Hostel. Hostel, alikuwa anakuambia uende kwa hostel yao.
Ah, alikuwa ameniambia niende kwa hostel yao.
Kwa nini? Kutafuta nini?
Kufanya nini huko?
Si alikuwa ameniambia niende tu.
Manake bana ziko mingi bana.
Songa chini.
Manake nimekwambia sasa tu simuamini huyu dem kabisa, simuamini. Ndio maana nikakuweka 50%.
So nani mchawi Obed?
Obed ni mchawi. Na
Niye ndio
Mbona okay, nao wengine ni wachawi pia.
mimi siwezi penda mchawi. Nilikuwa nimemkataza.
Hassan naye, Hassan waende kwa nini hostel zao.
Mbona nao wengine Hassan?
Aliniambia niende huko lakini sikuenda.
Mbona basi akakutext babe na yeye si babe?
Be, mbona usiniamini juu wewe ndio unapenda?
Nataka uende ulale huko.
Leo sasa wewe utaenda huko basi.
Hivi leo utakuja ulale huko.
Mimi basi mimi siendi, nipatie simu yangu bana mimi niende. Nipatie simu yangu.
Be, lakini be, mbona unifanyie hivyo?
No, bado nipatie simu yangu mimi niende.
Babe, si unajua mimi nakupenda.
Ah, hapana brother.
Si unajua nakupenda.
Acha nipatie simu yangu mimi niende zangu basi. Mimi ninunue.
Huwezi pewa simu mpaka kama
Hapana, babe.
No.
tujaangalia simu. Lazima tuangalie simu bado nini? Ah, usi change line bro.
No.
Au usitoe line.
Atoe line yake mimi niende na simu yangu bana brother.
Hapana, be, lakini si unajua nakupenda.
No. There's no way.
Mbona unifanya? Be,
Wanaume karibu watatu wanakutext. Kwao ni wachawi wote kwani?
unaona hao bed kwa ni babe, lakini si unajua nakupenda babe.
No, wote. No.
Mbona unifanyie hivyo?
No. Ah, no.
Si unajua nakupenda babe.
Give my phone, I go.
Hapana. Babe, si unajua nakupenda, mbona unifanyie hivyo?
No. Hapana, mimi nipatie simu, nipatie simu tu.
Fourth year, second year.
Nipatie simu tu.
Hapana babe.
No, nipatie simu tu mimi niende.
Babe, nisamee basi.
Ah, no, nipatie tu simu niende.
Nisamee. Sitawahi rudia. Sitawahi rudia babe.
Ah, no, nipatie simu mimi niende zangu.
Ukweli hivi sitawahi rudia.
No, nipatie simu yangu mimi niende zangu.
Babe, watu wao wanafanya makosa na usamewa.
No.
Si unisamee babe.
Wanaume brother, kama ni wewe unasikia vizuri.
Lakini ni mchawi bro, wewe utarogwa.
Simu yote hii nimembaia hii alafu ananifanyia the same.
Utarogwa. Ukiona
Obed kwa ni wachawi, ni hasa ni ile alikuwa ameni-invite niende huko kwao lakini sikuenda.
Kufanya nini na anakuita babe? Wewe ukipata bibi yako anaitwa babe na kila mtu unasikia vizuri?
nakwambia baby uende ulale huko kwake.
Nipatie simu yangu mimi niende zangu bana.
Ah, babe, sitawahi rudia babe.
Kabisa mimi nipatie simu yangu.
Nisamee huko. Babe, si unajua mimi nakupenda, mbona unifanyie hivyo?
No. No.
Toka huko.
Sitawahi rudia.
No.
Sitawahi rudia babe.
Nipatie simu yangu mimi niende.
Babe, nisamee.
Sasa the next. Nipatie mimi simu yangu.
Bro, sasa simu fanya hivi, tuangalie kwa hii simu, huwezi ficha simu yake kwa mfuko. Ingia kwa
Hii simu yangu mwanaume
Mbona
shika hivi, shika hivi, njoo kai side, njoo kai side.
anachapa.
Tuangalie message. Check hizo message. Ingia kwa calls uone kama unaongea na nani messages. Toa password bro.
Password.
Kwani wewe mbona yako umeweka password? Shika. Acha tu check, check, check tumuulize. Ako.
acha niingie kwa ma contact nione. Lakini hapana, kwa mapicha ndio huwa nakatanga nisiangalie.
Contact. Ingia kwa call.
Acha nione.
Si calls.
Hapana, kwa mapicha.
Na WhatsApp.
Ngoja niingie gallery ndio nione. Oh, na huyu msichana.
Hebu tuingie kwa kome.
Be, huyu msichana ni nani huyu?
Gani?
Huyu mwenye ako hapa, huyu mwenye umepiga hapa picha.
Huyu.
Huyu si ni sistangu.
Sister yako na umekaa na yeye hapa.
Si nimekwambia juzi nilikuwa ushago.
Kaka umemshika hivyo kama. Kaka umewekea mkono hivi bro. Kwa matiti.
Babe, huyu mwenye umewekea mkono hivi.
Eh?
Sister yako unaweza mshika na hapa hivi.
Kwani sister yako hata mamangu sina cheki.
Amemshika wapi?
Huyu si ni mama nimeshika the same.
Ah, si amemshikilia hapa hivi.
No.
Inaitwa aje?
Amemshikilia kwa matiti.
Hapa hivi unaona nimeshika mama the same? Huyu si ni sister yangu.
Hapana.
Hapana.
Huyu ni sister yangu manze. Wewe ni tuko watatu na mama na huyu.
Be, kwani be unaweza hapana, unaweza kaa.
Hao ni kudanganya bro.
Huyu si mam, huyu si mam. Si uniambia mama, huyu si mam. Najua mam.
Huyu ni mamu hapa hivi.
Najua mam, acha kudanganya. Huyu ni nani?
Mamu ndio huyu na huyu mamu na
Huyu msichana ni nani huyu?
Oh, ni nani unadanganya?
Huyu ni nani be?
Nikwambia ni nani?
unanipiga.
Huyu ni nani? Huyu ni nani? Si uniambia huyu ni
Unanipiga.
Acha
nani?
Unanipiga.
kupigana.
Huyu ni nani?
Ni nani huyu?
Unanipiga. Si nimekwambia ni sister yangu, unanipiga.
Huyu ni nani? Be, sister yako kwani be unaweza mshikilia hivi?
Unanipiga.
Unaweza mshikilia hivi?
Kanyaga miwani, kanyaga miwani.
Unaweza mshikilia hivi?
Eh?
Unaweza mshikilia hivi?
Unanipiga.
Huyu ni nani?
Unanipiga.
Huyu ni nani? Nakuulizia huyu ni nani?
Huyu nimekwambia sister yangu huyu. Huyu si mamangu, huyu ni sister yangu.
Sister yako mnaweza kaa naye kwa kiti alafu mshikilie design
Hapana.
Nipatie simu yangu mimi niende.
kama sikupei.
Nipatie simu yangu mimi niende.
Huyu ni nani? Lazima uniambie huyu ni nani?
Mimi nipatie simu yangu.
Nani?
No. Unanishika.
Mbona unishike?
Unanishika. Unanishika.
Kama ni kupigana acha tupigane.
Babe, unanishika.
Pigana. Usipigane bro. Usipigane. Usipigane. Unaona kupiga
Unanipiga.
Mbona
Unanipiga. Unanipiga. Siwaje nipige huyo dem.
bro. Unapasua simu unaona demo anakimbia. Mbona anakimbia? Tumfuate, tumfuate. Tumfuate. Tumfuate.
Ananipiga.
Naona anakimbia. Unaona? Tuongee tu, usikimbie. Tuongee tu, ongee hapa tumalizie hapa hivi.
Unanipiga. Nipatie simu yangu.
unataka aje? Mbona nikupe?
Mimi brother,
Fanya hivi before tumalize. Ongea tu, shikia simu yako.
mimi nataka anipatie simu yangu.
Ndio hii nimekupea miwani ndio hii.
Anipatie simu ya nimnunulia. Mimi niende zangu basi.
Weka simu.
Sawa, unajua kitu nani alikubaya? Nataka nikuaibishe.
Washa.
No.
Chain.
Nani alikubaya?
No.
Wewe ndio ununua chain.
Okay, wacha nikutolee basi, wacha nikutolee.
Ni mimi ndo nilinunua.
Wacha nikutolee.
Toa, toa. Toa.
Acha kutolea, tu acha kutolea usikate basi.
Toa tu. Unajua miwani nani alikubaya? Mimi ndo nilinunua pesa zangu.
Nipatie simu yangu mimi niende basi. Simu nimepata vitu zake. Nipatie simu yangu. Nipatie simu yangu.
Na wewe sasa kama umechukua na
Mbona
Kama chukua vitu zako, nipatie simu yangu.
wewe chukua simu, rudisha simu yake.
Nipatie simu yangu.
Niwete kutolea line yako bana.
Si umechukua vitu zako ndo za pesa ndogo?
Tulia, umeshachukua vitu zako ya pesa ndogo. Unajua hizi ni simu ngapi hii pesa?
Lakini be, si unajua nakupenda, mbona unifanyie hivyo?
Watu tulia, ah, no, no. Wacha nikupatie.
Be, nakupenda haki.
No, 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 no. No.
Nisamee. Nisamee watu kana makosa be. Nisamee.
Sio
Wacha kunishika bana.
Si unisamee.
umemnyang'anya chain.
Be, nisamee.
Si vitu zako umechukua?
Nisamee basi.
Tena mnarudi nyumbani eh?
Nisamee.
No.
Nisamee be.
Unanifuata kwenda wapi mimi? Mimi na no, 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 no.
Nisamee, sitawahi rudia. Sitawahi rudia be.
Ah, no, no, no. Miss.
Sasa bro,
No, no.
Ukweli sitawahi rudia.
kama amechukua vitu zake za pesa ndogo, mwachie aende
No.
Hapana.
nazo.
Eh.
Be,
Wewe nenda na simu yako.
Bana nazo.
siwache nikuwekee be. Si unajua nakupenda, mbona be ufanye hivyo?
No, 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 no. Mimi ninaenda hapana,
Fanya hivi, mbona
Stop, ni trust kwanza leo sitawahi kucheat.
hapana. No. No, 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 no.
umemwaibisha na vitu ndogo ya pesa kidogo?
Sitawahi.
Unaniaibisha na vitu ndogo.
Sawa, hapana be.
Hii ni pesa ngapi? Hii ni 50 bob bana.
Si unajua nakupenda.
Hapana, no, no, no.
Ah, be, si unajua nakupenda be.
I don't want, I don't want. Ah, ah, ah. Sikiza,
Unamvalisha tena?
Eh, juu nampenda.
ananifanyisha nani? Ah, hapana mimi.
Anakuvalisha juu anakupenda.
Na si unajua nakupenda.
Lakini amekuaibisha mara kwanza kuchukua miwani ya so
Hapana, mimi sitaki. No, no, no. Ananiaibisha bana kwa watu. Hii simu ina pesa ngapi?
Hapana.
20,000 hivi.
Be.
Eh bana, alafu ananiaibisha na vitu 50 hii. Ah.
Be, acha acha.
Mimi naenda bana zangu.
Nisamee wewe tu.
Eh, mwambie ache bana
Sitawahi rudia.
Na
niachane mimi hapana.
Sitawahi rudia.
hizi vitu nani amenunua hizi?
No.
Hizi nani amenunua hizi pete hizi?
Hizi
Hizi ni zangu bana.
Wewe ndio ulinunua?
hiyo ndio alinunua, hizi zingine ni zangu.
Chukua vitu zako, mpe vitu zake.
No, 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 no. Chukua vitu zako basi.
Acha tu, nimemsamea pia mimi, acha.
No, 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 no. Ah, ah, no, I don't want.
Babe.
Mwambie achane na mimi bana.
Kaa chini.
Mwambie achane na mimi.
Please, babe, nakupenda please.
Sasa fanya hivi bro, kama unataka achana na wewe mpe hizi pete hizi.
Mwambie achane na mimi.
Nenda alinunua.
Okay, kama unataka shika
Hizi
Mpe.
hivi. Brother nishike hivi.
hapana babe.
Eh.
Hapana.
Mimi nakupatia vitu zako, mimi naenda zangu bana.
Babe, please.
Si umechukua vitu zako? Acha
Chukua,
Hapana, si unajua nakupenda
nikupatie.
si amechukua chain, si ndio?
babe.
Eh.
Hapana.
Amechukua miwani yake amenunua.
Eh. Eh. Acha nipatie
Hapana.
Mpe na hizo.
hizi. Acha nikupatie zako uende nazo basi.
Babe, aki hapana babe.
Wanawake tunawajua saa hizi.
No.
Mimi
Tunawajua,
Tunawajua venye tunawajua,
nakupenda.
tunawaelewa, tunawaelewa,
Nakupenda.
tunawaelewa.
tunawaelewa.
Nakupenda babe.
Sutulie.
Yeah, siko
Nisamee tu.
Unanipenda na wanaume watatu?
side ya huyu, siko side ya huyu lakini
Hapa
No, no, no.
mimi siko side ya mtu lakini ni venye amefanya makosa.
Hautatoa, mimi ndio nilikuwekea.
Unasikia venye ananiambia? Acha nitoe vitu zangu bana, wewe uende na zako bana.
Babe, please hapana.
Mimi sitaki.
Si unajua mimi nakupenda, mbona ufanye hivyo?
Hapana, mimi sitaki noma nini. Wewe nitulie basi, mimi naenda zangu.
Nikuulize, unampenda?
Eh, nampenda kabisa.
Mbona ulikuwa unachukua vitu zake? Mbona unamwaibisha?
Mbona ukachukua vitu zangu unanibisha kwa watu?
Aki ni ile tu nilisikia vibaya.
Mbona unanibisha kwa watu bana?
Hiyo ni aibu, hii ni aibu. Naona watu venye
Eh?
Nisamee basi.
wameangalia sana.
Unaona wanafunzi wataniona aje?
Nisamee, sitawahi rudia.
Eh, nikirudi shule wataniona. Hebu niachilie kwanza. Niachilie.
Unaona venye?
Sitawahi rudia babe.
Niachilie mimi naenda.
Sitawahi rudia.
Niachilie mimi naenda zangu bana. Wewe chukua vitu zako za 50, mimi naenda zangu.
Eh, bana chukua
Hapana babe.
Chukua vitu zako mimi naenda na simu yangu.
hizi.
Sitawahi rudia.
Bro,
Sikupatii simu na
Sitawahi
simu zako ndio hizi nakuweka kwa mfuko.
promise.
Ndio hizi.
rudia babe.
Ah, no, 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 no.
Ah ah.
Tulia, tulia.
Sitawahi rudia.
Simu za wenyewe achana nazo.
Sitawahi rudia.
Ah, no, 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 no.
Weka kwa mfuko simu bro.
Sitawahi rudia.
Eh, niweke simu kwa mfuko bana.
Ndio nakuweka kwa mfuko mimi.
Mimi naenda bana. Tulia. Mimi naenda na tulia tu.
Eh. Sasa wewe rudi nikwambie hivi. Wewe bro, tumemalizana na hiyo kitu nime cut off. Aibu ndogo ndogo achana nazo. Mbona unachukua vitu za pesa ndogo eti uno? Sio umemwaibisha umechukua eti vitu za pesa ndogo. Unaona? Hebu njoo hapa na chini bro. Nikuulize, aibu ndogo ndogo mnapea wanaume aibu ni mwache.
Hapana, aki nampenda, aki nampenda.
Ukinunulia mwanaume kitu acha aibu, sawa?
Eh, nimeacha kabisa.
Mbona unamwaibisha unachukua vitu zenye ulinunua za shilingi 2 hizi?
Sitawahi rudia, aki nampenda. Mwambie arudi.
Ulinunua pesa ngapi? 150.
Ninunua 150.
Na hii?
Hii ninunua 100.
100. Hii ni pesa ngapi?
250.
Na simu alikununua pesa ngapi?
11 11.
11,000.
Yeah.
Vitu za 200 na 11,000 pesa ngapi mingi? Si ungekuwa na heshima waone alikununulia simu aache kuchukua vitu zake.
Ni ile tu nilisikia vibaya juu pia mi saa yeah.
Unacheza anacheza, si ndio? Ifanya aje? Iende imeenda draw. Nikusaidie na nini?
Aki, si umwambie arudi tu, mi bado nampenda.
Acha nimuongee.
Jaribu aki, mi nampenda.
Sawa, kati acha niongee nao skati kwanza. Acha nimuongee naye, alafu tu kama atakurudishia. Lakini wache tabia sawa.
Sawa, sitawahi rudia.
Sawa. Acha nimuongee. Oh mazee, mulika tu hapo. Mulika tu hapo. Simama hapa hivi. Mazee ni Johncena Silver na venye mnajua lazima tusafishe tuoshe. Streets ni chafu sana. Narok, niko kwenu, watu wa Narok. Lazima tusafishe mazee. Masai Mara University, kama huja subscribe, kama uko Narok, kama uko Mombasa, uko Kisumu, Kakamega, Busia, Bungoma, Tanzania, USA, watu wangu wa majuu uko Saudia, subscribe bana. Na kama sijataja area yenye uko, make sure umesubscribe mazee. Thank you so much. Na nimewambia kuna gari inauzwa. Tunauza gari, nimewapostia kama hujaona kwa hii video hapo chini. Kuna gari inauzwa 450,000. Kuna shamba inauzwa iko Kisii town. Shamba iko town kabisa. Iko shamba iko. Na kama unahitaji studio ya kurekodi music, studio Nairobi bana, studio iko. Nipigie simu 0704315459. Na kama unahitaji gari 0704315459 ni mimi unanipigia. Kama ni shamba 0711340960. Ken.